Wapenzi wa Bunge, licha ya kwake Aunty Ezekiel na Kusa kulikana penzi lao kwa nguvu zote na mara zote kudai kwamba hawana mahusiano ila wana ukaribu wa kaka na dada, huku pia Aunty Ezekiel mara nyingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram akimposti Kusa na kumuita mdogo wake, lakini same goes to Kusa amekuwa akidai Aunty Ezekiel ni dada yake na vitu kama hivyo. Lakini tetesi za wao kuwa ni wapenzi zimeendelea kuwepo na zimeendelea kuwafata kama kawaida, lakini pia wengi wamekuwa wakidai ujauzito ambao yupo nao Aunty Ezekiel ni wa Kusa. So Aunty Ezekiel mwenyewe amekuwa akikanusha hizo story na akidai ipo siku ataweka wazi nani baba wa mtoto wake. Lakini bana, wakati wao wakiendelea kukanusha na kuficha ukweli, vitu vimeamua kujiunveil vyenyewe, yani vimeenda viral na vimekuwa wazi. Na hii ni baada ya msanii mwenzie Aunty Ezekiel wa Bongo Movie, hapa tunamzungumzia Irene Uwoya, Queen wa Bongo Flava, wa Bongo Movie, ameamua kuweka wazi kile ambacho kinaendelea baina ya Kusa na Aunty Ezekiel. Na alichokifanya Irene Uwoya kupitia moja ya interviews ambazo amezifanya, aliweza kuujiwa swali akiulizwa kwamba Kusa ni nani yake, na akasema ni shemeji yake, na akaulizwa ni shemeji yake kwa nani, akasema kwa Aunty Ezekiel. Kiufupi, kauli ya kwake Irene Uwoya imetengeneza headline sana na ikawafanya watu wafukue makaburi ya kile ambacho Aunty Ezekiel na Kusa wamekuwa wakikisema mara nyingi sana, huku pia wengi wakisema kuna haja gani ya wao kuendelea kuficha ili hali kila kitu kipo wazi kabisa, hawa ni wapenzi, na wengi pia wakiamini hata ujauzito wa kwake Aunty Ezekiel ni wa Kusa, pamoja na kwamba yeye Aunty Ezekiel mara nyingi sana amekuwa akikanusha na kudai hana mahusiano na Kusa. Lakini ndo hivyo, Irene Uwoya kamwaga mboga na ugali, kilichobaki ni wao tu kusema kwamba tupo kwenye mahusiano ili pia maisha mengine yaendelee. Na wengi pia wamesema wamefurahishwa sana na kitendo cha Irene Uwoya kuweka wazi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Aunty Ezekiel na Kusa, kwa sababu mwisho wa siku hawa wapenzi wangeendelea kukanusha stori za wao kuwa kwenye mahusiano mpaka mwisho, na ni jambo ambalo design fulani kama lilikuwa likiwakwaza sana mashabiki, na that's why pia walikuwa wakiwafuatilia sana ili tu kumprovoke Aunty Ezekiel ambaye mwisho wa siku walitaka aseme ukweli wa mambo ambavyo umekuwa. Lakini pia recently tumemwona Aunty Ezekiel akiwa anajiachia sana na ujauzito wake, ujauzito ambao ameufanyia promo za kutosha tu, kauandalia vitu vingi sana, huku pia wengi wakisema ana furaha sana kwa sababu ya mtoto ambaye anatarajia kumpata. Cause pia tetesi ambazo zimekuwepo kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Aunty Ezekiel alikuwa akitamani sana kupata mtoto mzuri na mwanaume ambaye ana muonekano, yani ana mvuto kwa kumtizama, na of course kampata Kusa, muonekano anao, na ndo maana Aunty Ezekiel amekuwa na furaha sana, huku pia akionekana kujidai maeneo mbalimbali na tumbo lake, huku pia wengine wakisema apunguze purukushani kwa sababu mwisho wa siku anaweza kujifungua akiwa kwenye heka heka za kuendelea kuzunguka na tumbo lake ambalo tayari ni kubwa sana na anajifungua muda wowote. So pia kwenye interview ambayo alifanya recently aliweka wazi kwamba yeye binafsi hafahamu atajifungua lini, kwa sababu pia hafahamu alipata ujauzito lini. Hizi vitu zimeendelea kuzifanya zile sintofahamu ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii zizidi kuwa ni za kweli, kwa sababu pia tetesi ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii na ambazo zilikuwa zikitufikia sana DM, ilikuwa inasemekana Aunty Ezekiel mwenyewe hafahamu baba wa mtoto wake, cause pia ujauzito wake amekuwa akiclaim ni wa watu tofauti tofauti, wengine wakisema ni wa sponsor, wengine wakisema ni wa baba mtoto wake wa mwanzo ambaye ni Mose Iyobo, lakini pia wengine wakidai ni wa Kusa. Yani mwenyewe pia afahamu ni wa nani kati ya hawa watu ambao amekuwa akijiassociate nao. Kitu hiki kimekuwa ni moja kati ya headline kubwa sana na ambacho kimeendelea kufanya vitu viwe kama vyote kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mwisho wa siku muda ndo kila kitu na muda utaongea. Tunasubiri kwa hamu mtoto wa Aunty Ezekiel aweze kuzaliwa na mwisho wa siku tuweze kujua nani ni baba halisi wa mtoto wake. Lakini hata hivyo pia tayari ni furaha, Irene Uwoya akaweka wazi kwamba Kusa yupo kwenye mahusiano na Aunty Ezekiel na hili halina ubishi. Sikuwa na mengi sana kwa muda huu.
Nisichukue muda wako mwingi, naomba tu nikusihi uendelee kusubscribe kisha kuweka on notification yako wa kwanza kupewa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mina sign out, kwa heri.